Naam, tunaendelea na karibu sana kwenye mjadala huu kuhusu ustahimilivu wa vyanzo vya mapato kwa mfuko wa bima ya afya kwa wote. Mswada ambao tayari umepitishwa na bunge ukisubiri idhini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Tutafanya tathmini ya yale ambayo yamejadiliwa kwenye mswada huo, lakini pia hasa tukijikita kwenye namna ambavyo upatikanaji wa fedha utakuwa, kwa sababu mswada huu ulikwama mapema mwaka huu baada ya bunge na serikali kutokubaliana ama kutokufikia mwafaka, kwa sababu hakukuwa na vyanzo dhahiri vya mapato kwa ajili ya kugharamia jambo hili. Sasa ni dhahiri mapato yatatokana na kodi za vipodozi, kodi za vyombo vya moto na vinywaji vikali, michezo ya kubahatisha na kadhalika. Na serikali imeweka wazi tayari vyanzo hivyo, na mswada huo ulikwama kuwasilishwa mwaka jana 2022 kutokana na hilo. Sasa waziri anasema serikali kupitia Wizara ya Fedha imeridhia na kutoa fedha zitokanazo na vyanzo hivyo kwa ajili ya kusaidia gharama hizo. Hata hivyo, vyanzo hivyo vya mapato sio kitu kipya kwa ukusanyaji wa mapato, kwani vimekuwepo tangu mwanzo licha ya kuwa fedha zake hazikuelekezwa kwenye matumizi hayo. Na sasa tutaangalia wadau wanazungumza nini ama tathmini yao ni nini kuhusu jambo hili. Kwanza tunaye Dr. Heri Marwa ambaye ni mkurugenzi mkazi wa PharmAccess. Dr. karibu sana.
Asante.
Lakini vile vile tunaye Ali Mkimo ambaye ni mchambuzi wetu wa uchumi. Karibu sana Mkimo.
Shukran sana, good luck.
Hapo baadaye kidogo tutaungana na Elisha Osati ambaye ni mdau wa masuala ya afya na rais mstaafu wa chama cha madaktari nchini Tanzania. Kwanza tujikumbushe kwenye taarifa yetu ambayo tuliripoti hivi karibuni kuhusu kupitishwa kwa mswada huo.
Vyanzo vilivyowekwa kulipia bima ya afya ni vipodozi, vinywaji vikali, michezo ya kubahatisha, vinywaji vyenye kaboni, ushuru wa miamala elektroniki na kadri itakavyopendekezwa na waziri wa fedha, fedha zinazotokana na bunge, mapato yanayotokana na uwekezaji wa mifuko na misaada kutoka kwa wadau. Kutokana na vyanzo hivyo, wadau mbalimbali wametoa maoni yao.
Ni vyanzo sahihi kwa sababu ni vyanzo ambavyo vimetokana na matumizi ambayo sio lazima, ambayo hata ukiyakosa basi huwezi ukafa au ukaathirika. Lakini nafikiri kuna haja ya kutafiti vyanzo zaidi, kwa sababu fedha zinazohitajika ni nyingi na zitakuwa zitahitajika milele siku zote, kwa sababu watu wataendelea kuishi.
Vyanzo hivi ambavyo vimetajwa kwa kiasi kikubwa vinatosheleza kwa sababu watumiaji ni wengi sana. Na ukiangalia huko ndiko ambako kuna pesa nyingi sana inapita. Ukienda kwenye pombe, ukienda kwenye vipodozi, ukienda kwenye mambo haya ya betini, yote haya ukiangalia kwa siku ni pesa nyingi sana ambazo zinapita katika mfumo huo. Kwa hiyo serikali kulenga katika vyanzo hivyo ni kwamba sio kwamba wamekosea, wako sahihi kwa sababu ni sehemu ambapo kuna mzunguko mkubwa wa fedha na ni mambo ambayo yanatumika kila siku.
Pendekezo langu, tungehitaji kuwa na malengo makubwa zaidi ya kibajeti ambayo yatasaidia kuongeza fedha na kutanua wigo wa huduma kwa kupitia mfuko huu, kwa sababu fedha kutoka kwenye sigara kama ninavyopendekeza, bado fedha zake sidhani kama zitatosha kukidhi mahitaji makubwa tulionayo ya kimatibabu. Ni jambo jema, lakini nadhani tunahitaji mkakati mkubwa zaidi wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kufanya mradi mfuko huu ukawa na ukwasi wa kuweza kuhudumia wananchi wote.
Idadi ya watu wanaohudumiwa na bima ya afya kwa sasa ni asilimia 15. Asilimia 85 wapo nje ya huduma hiyo kutokana na uhiari wa kujiunga na bima ya afya. Na katika mswada huo wa bima ya afya kwa wote itajumuisha waajiri, watumishi wa umma, wafanyakazi waliojiajiri wenyewe katika sekta isiyo rasmi na wananchi wasio na uwezo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Haya, asante sana. Na hapo baadaye kidogo tutaangalia baada ya namna ambavyo mswada huo sasa ama mapendekezo hayo yalipitishwa na bunge kwa 100% na inaweka historia na pengine ndoto ya serikali ya awamu ya kwanza kupambana na maradhi kama moja ya maadui wakubwa watatu wa taifa hili huenda ikatimia ndani ya awamu ya sita, ndoto ambayo pia tuliiona ikifanyiwa kazi ndani ya awamu ya tatu baada ya kushuhudia kuanzishwa kwa taasisi mbalimbali za bima na mifumo mbalimbali ya afya kuimarishwa katika kipindi hicho. Sasa ni dhahiri kwamba tunaanza safari ya kila Mtanzania kuwa na uhakika wa kutibiwa pale anapougua. Lakini Swali nalojiuliza ni kwamba hivi vyanzo vina uhalisia kiasi gani ama vitatuwezesha kiasi gani hali mkimo katika kuwagharamia matibabu wale watu wasiokuwa na uwezo?
Nimewasikiliza baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakizungumza hapo, na kubwa ambalo naliona wako sahihi kwenye eneo moja. Tunahitaji vyanzo ambavyo vitakuwa ni reliable wakati wote. Kumbuka fedha hizi zitakuwa zikihitajika siku zote kwa ajili ya matibabu. Na good luck, tunazungumzia watu ambao kwa mujibu wa tafiti iliyofanyika na ile tunaita Household Budget Survey ya mwaka 2017 2018 iliainisha kwamba asilimia 26.4 hivi ya wakazi wa nchini Tanzania hawawezi kumudu mahitaji yao. Sasa watu hawa ambao ukiangalia hizo ni kaya takriban milioni 3.6 hivi, na kwa ukubwa tu unaweza kuona idadi hii ya watu milioni 16.5 na zaidi wanahitaji kuwezeshwa. Ina maana hawawezi kumudu mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo fedha nyingi inahitajika ili kuweza kuwezesha hilo. Vyanzo hivi vinaweza vikawa vinatija, japo kuna baadhi ya bidhaa tunasema ni seasonal products, ni aina ya bidhaa ambazo wakati mwingine zinakwenda kwa msimu. Kuna wakati yawezekana bidhaa hizi zikawa zinahitajika sana, kuna wakati zinaweza zisihitajike. Unaweza ukaongeza kodi mfano kwenye vipodozi, kwa sababu vipodozi yenyewe na tabia tunaita inelastic demand. Ni aina ya bidhaa ambayo hata ukiongeza wewe kodi watu wanaweza wakawa bado wanahitaji kununua, lakini kuna substitute products, watu wanaweza wakatumia bidhaa mbadala. Mara ngapi umewahi kushuhudia kina dada wakiona vipodozi vinaleta changamoto, basi anaweza akajipaka hata parachichi. Unaweza kufikiria mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna substitute products, jaribu kuwaza hayo. Lakini pia ukiongeza kodi kwenye vinywaji pia, sijasema waelekee huko, najaribu kukupatia substitute products, zile bidhaa mbadala ambazo mtu anaweza kaona bei huku imepanda, ngoja nikimbilie huku.
Kwa nataka waweke na penye parachichi kakao.
Wakikimbilia huku huoni tayari umekosa ya mapato huko. Najaribu pia kukupatia tena mfano mwingine. Leo hii tunakwenda na upepo wa betting. Wasiwasi wangu siku moja unaweza ukafika wakati upepo huo pia ukashuka, watu wakawa hawabeti vile jinsi ambavyo ilikuwa. Nakumbuka na maana kodi inakwenda kuongezwa huko, kwa hiyo gharama za uendeshaji pia zitakwenda kuongezwa. Ni vyanzo sahihi, mimi sikatai, lakini bado tunahitaji tuwe tuna vyanzo ambavyo vitatuletea tija zaidi. Tungeweza kugusa kila sekta, lakini pia ipo haja ya kufungamanisha uwepo wa huduma hii na mifuko ya hifadhi za jamii. Nafikiri tungekwenda huko pia tungeweza kunufaika zaidi.
Sasa tumkaribishe pia Dr. Elisha Osati, aliyewahi kuongoza chama cha madaktari nchini Tanzania MAT, rais mstaafu wa chama hicho, lakini pia ni mdau wa masuala ya afya. Daktari, karibu sana kwenye mjadala huu.
Nashukuru sana. Habari za studio.
Nzuri kabisa. Na pengine tumeshaanza mjadala wetu hapa studioni, labda tusikie kutoka kwako kama mdau wa masuala ya afya. Tumezungumza mara nyingi sana kuhusu masuala haya ya bima ya afya. Unapata matumaini kiasi gani baada ya kusikia sasa vyanzo hivi vimeshaainishwa tayari ambavyo vitatusaidia kupata fedha kwa ajili ya kuwagharamia wale ambao hawawezi kugharamia matibabu? Unapata matumaini kiasi gani kwamba sasa swala la bima, swala la afya bora kwa Watanzania inakuwa ni swala la watu wote?
Nashukuru. Nafikiri kwanza kuipokea tumepokea kwa furaha kwa sababu ni jambo ambalo tumelitafuta kwa muda mrefu na hatimaye ile sheria imekuja. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaelekea angalau sehemu nzuri, ingawa hatutaweza kusolve matatizo yote, lakini angalau tuna walau sasa tuna sheria ambayo sasa tunatakiwa itusaidie kwenda kule. Kwa hiyo tunasubiri Mheshimiwa Waziri atakaporudi wizarani kwa ajili ya kutengeneza sasa tuweze kwa maana ya kutengeneza kanuni, lakini pamoja na miongozo ya kutengeneza. Kwa hiyo ukiangalia hivyo vyanzo ambavyo vimezungumzwa, nafikiri ni vyanzo vizuri, sio vibaya, na tukiangalia ni vitu vingi sana ambavyo ndio kwa namna moja ama nyingine pia zinasababisha afya kuwa mbovu kwa watu wetu. Kwa hiyo kuingiza hivi vyanzo kwenye huu mfuko nadhani itatusaidia kuwa endelevu. Na kuna watu wameleta wasiwasi kwamba vyanzo labda vya fedha visiwe vya uhakika, lakini ukiangalia kwa mfano, ukiacha kukata asilimia kidogo kwenye vinywaji vikali, kwenye vinywaji vyenye carbon kama soda, juice, lakini pia kwenye bima zile za vyombo vya moto, kwa sababu hizo ndizo mara nyingi zinasababisha pia matatizo ya afya nyingi kwa watu wetu. Kwa mfano ukienda pale Muhimbili pale Moi utakuta kuna wodi nyingi tu ambao wagonjwa ambao wamepata ajali lakini hawezi kulipa.
Kwa serikali na igharamikie, lakini wakati mwingine fedha zinachelewa, watu wanapata tabu kwenye matibabu. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu hawataaja kuwa na magari au kuwa na pikipiki au vyombo vya moto, kwa lazima wataendelea kukata bima.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaona kama inastahimili, lakini pia usisahau kwenye taarifa ya waziri alichozungumza ni kwamba pamoja na hivi vyanzo vingine, lakini serikali pia itatenga fedha kila mwaka kwenye budget kwa ajili ya kuihudumia huu mfuko.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia ni sustainable kwa sababu kama serikali imejicommit kupitia Wizara ya Fedha kwamba watatenga fedha kwa ajili ya kusaidia mfuko, ni chanzo ambacho tunaamini ni chanzo cha uhakika. Kwa hiyo hii naamini kwamba ni vyanzo hivi ni vitasaidia na vitaendelea kuhimilika.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa, daktari, nakushukuru sana. Marwa, PharmAccess imekuwa mkifanya kazi na jamii katika masuala mbalimbali ya afya. Swali ambalo limekuwepo ni kwamba itakuwa ni namna gani bora ya kufahamu kwamba sasa watu hawa hawawezi kujigharamia na hivyo wanahitaji kugharamiwa na serikali, na hawa wanaweza kujigharamia, sasa watajigharamia wenyewe. Nadhani baada ya utaratibu huu kuainishwa, hilo swali limejibiwa?
Yeah, kabla sijajibu hilo, naomba niongee kidogo kuhusu utaratibu uliotumika. Ukiangalia kuna nchi zaidi ya 80 ambazo zimetenga hizi kodi maalum kwa ajili ya hii mifuko kama hii, na wataalamu walikaa wakapitia sifa ambazo ni bora kwenye unapokuwa unatenga kama hizi. Sasa sisi tuangalie sisi tunafiti vipi kwenye hizo sifa ambazo zilitajwa. Nitataja nne tu. Ya kwanza huwa wanasema kwamba lazima iwe ni progressive ile ambayo ipo kwamba mwenye kipato kikubwa ndio anayechangia zaidi.
Ndio.
Cha pili, nafikiri Ali amekiongelea, inabidi iwe ni bidhaa ambazo wanasema ni elastic, yani hazina mbadala. Cha tatu huwa wanasema ni lazima kuwe kuna uwiano mzuri wa kukua idadi ya watu inavyokuwa, yani kile chanzo kinakuwa na idadi ya watu inavyokuwa.
Inavyokuwa.
Alafu ya nne ambayo nafikiri Dr. Elisha ameiongelea kidogo ni issue ya hizi ambazo zinaitwa kodi za dhambi, kwamba unaweka zile maeneo za dhambi wanaziita sin tax, kwamba unaweka kwenye maeneo ambayo utapata faida mbili.
Kodi za? Da.
Faida ya kwanza utapunguza matumizi yake ili kuokoa afya. Faida ya pili utaongeza kipato. Yaani kama sigara ukiweka kwenye tumbaku, maana yake ni kwamba wavutaji wakipungua, hasa wale wadogo unawalenga wavutaji wapya, watu watakaopata kansa watapungua, lakini wakati huo umeongeza kipato.
Watapungua.
Kwa hiyo hizo sifa nne unaweza ukazitumia sasa kupima hivi vyanzo vyetu wanachangia.
Na watu wale wanavuta wakiugua wanajichangia.
Kwa hiyo hizo sifa nne unaweza ukazitumia sasa kupima hivi vyanzo vyetu. Sasa kwa sababu wenzangu wameshaongelea, labda sitaongelea sana, labda tutarudi baadaye. Lakini kwenye swali uliloniuliza, utawatambuaje hawa watu?
Ndio.
Ukiangalia kwenye ile hotuba aliyotoa Mheshimiwa Waziri, aliongelea makundi mawili.
Ndio.
Aliongelea watu wasio na uwezo ambao watalipiwa bima, lakini aliongelea kitu kinasema kufutwa kwa misamaha.
Ndio.
Kufutwa kwa misamaha maana yake ni kwamba wale watu ambao walikuwa wanapata misamaha sasa nao watanufaika na hizi fedha ambazo zinakusanywa na huu mfuko, hizi kodi ambazo zimewekwa.
Ndio.
Sasa ili kundi la pili ni rahisi, kundi la misamaha, kwa sababu ni wajawazito, watoto chini ya miaka 5 na wazee na watu wenye magonjwa sugu.
Na wazee.
Sasa huwezi ukadanganya kwamba mimi ni mjamzito wakati sio mjamzito. Kwa hiyo hili kundi la pili huwa ni rahisi, na nchi nyingi wamefanikiwa kwenye hili. Nafikiri Ghana katika Afrika ni kati ya Ghana na Rwanda zinaongoza kwenye kuwatambua. Kundi la kwanza la watu ambao ni maskini, hii kidogo ni changamoto kwa sababu yes, ni changamoto kwa sababu bahati mbaya kwenye hizi nchi zetu umaskini unaweza kuwa ni sifa.
Na ndo swali langu liko hapo.
Ndio maana ukitangaza hapa kwamba jamani tunatoa chakula cha bure, hata wale ambao wana uwezo wa kununulia chakula atakuja naye kula chakula cha bure. Kwa hiyo hiyo ni changamoto.
Au ukitangaza bei ya ofa kwamba bei ya chini.
Sasa mbinu gani zimekuwa zikitumika? Mbinu ya kwanza ambayo inatumika sana lakini ina gharama kubwa ni hii kama tunayotumia kwenye mfumo wa TASAF ambayo wanaita means testing. Unatumia dodoso halafu baadaye unaenda kuthibitisha kwenye jamii. Nauliza kwanza maswali kwa kutumia dodoso, baadaye utaenda kwenye jamii na wanajamii wenyewe wanasema hii list uliyotuletea, hii idadi uliyotuletea kwamba kweli kuna wengine ni maskini kweli.
Ndio.
Rwanda wametumia, wamefanikiwa sana, lakini ni kwa sababu vile vile mfumo wa Rwanda ulivyo, uko Unafuatilia sana watu ambao wako pale.
Ndio.
Kwa hiyo tayari wana daftari lao, wanalifuatilia kila mwaka, baada ya miaka 3 wanaliboresha na nini. Kwa hiyo wao wamefanikiwa kwa sababu ya yule mfumo wao kwenye vijiji na mpaka chini kabisa.
Ndio, ndio.
Mfumo wa pili ambao ndio umeanza kutumika hivi karibuni ni kutumia taarifa za simu. Nao una changamoto zake kwa sababu kwa mfano huko kwetu kuna watu wana namba 2, watu wana namba 3. Lakini mfumo ambao umefanyiwa utafiti ni ule kuangalia kwamba kwenye namba yako ile ya simu unaongea muda gani, unatumiwa hela kiasi gani, unatuma hela kiasi gani, unatumia data kiasi gani. Alafu kwa kutumia hiyo wana estimate kwamba kipato chako kinaweza kuwa ni kiasi gani. Huo ni mfumo ambao umeanza kufanyiwa tafiti. Nafahamu kwamba Kenya wamefika mbali kwenye huu utafiti.
Ndio, ndio.
Na pengine wao wanaweza wakaja kuutumia baadaye. Lakini una changamoto zake kama nilivyosema, kuna watu wenye simu zaidi ya moja, kuna watu wanasajili simu kwa kitambulisho cha mtu mwingine, mtu mwingine baada ya muda akiwa na deni anaitupa ile namba anachukua nyingine.
Kuna wengine namba yake ya simu haitumiki sana.
Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, lakini kwa kweli ni sehemu ngumu na
Lakini mifumo iko mingi Marwa. Wewe binafsi unapendekeza mfumo upi utumike ambao unaweza walau kwa hali na kwa muktadha wa Kitanzania unaweza ukasaidia?
Mimi nadhani kwa nchi zetu mfumo kama wa Rwanda hauepukiki. Ni gharama kuanzia, lakini ukiwa una kanzi data nzuri, huna haja kuwa unafanya kila mwaka, utakuwa unakuja kurudia kila baada ya miaka michache.
Rwanda ni upi? Ni huu wa ndio kama WATASAF, si ndio?
Huwa wanaanza kwanza kwa dodoso, alafu baadaye wanaenda kama WATASAF unaotumika.
Means test.
Yes.
Sawa sawa. Umezungumzia, umegusa yale ambayo yalizungumzwa na waziri wakati akiwasilisha jambo hili bungeni, lakini pia tunakumbuka mtazamaji kwamba ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo tulikuripotia. Na hebu tujikumbushe wakati mswada huu unapitishwa bungeni kwenye taarifa hii ya mwandishi wetu wa Dodoma.
Vyanzo vilivyowekwa kulipia bima ya afya.
Akisoma muswada huo bungeni jijini Dodoma, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema tayari serikali imeyafanyia kazi maoni yote yaliyotolewa na wadau, na anatumia nafasi hiyo kuvitaja vyanzo vya mapato ambavyo vitasaidia uendeshaji wa mfuko huo.
Sehemu ya mapato yatokanayo na ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji vyenye carbon, carbonated drinks, vinywaji vikali, liquor, bidhaa za vipodozi, cosmetic products, kodi ya michezo ya kubahatisha, ada ya bima za vyombo vya moto na mapato yatokanayo na ushuru wa miamala ya electronic transaction levy, kwa kadri itakavyompendeza, kadri itakavyopendekezwa na waziri mwenye dhamana na masuala ya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, vyanzo hivi sio vipya, lakini waziri wa fedha amekuwa msikivu kwa kuamua kutoa sehemu ya mapato yanayotokana na vyanzo hivi kugharamia bima ya afya kwa watu wasio na uwezo. Lakini pia fedha zitakazotengwa na Bunge, mapato yatokanayo na uwekezaji wa mfuko na zawadi na misaada kutoka kwa wadau mbalimbali.
Kuhusu suala la bima ya watoto maarufu kwa jina la Afya Toto Card, Waziri Ummy anasema haikuwa na uwiano unaotakiwa baina ya wanaohitaji huduma hiyo na wale waliokuwa wakilipia, na ndiyo sababu ilikuwa hatari kwa mfuko.
99% ya watoto waliokuwa wameandikishwa katika utaratibu watoto afya kadi, watoto 200,000, 99% wanasajiliwa wakiwa tayari ni wagonjwa. Hii siyo bima ya afya. Maana ya bima ya afya ni kuchangiana wagonjwa na wasio wagonjwa. Kwa hiyo tunaamini mswada huu unakwenda pia kutibu, kwa sababu sasa itakuwa kila mtu atahimizwa, watoto wote wale wataandikishwa, wataweza kuchangiana na kulipiana.
Katika kuhakikisha kila mtu anakuwa ni mwanachama wa mfuko huo, Waziri Ummy anatoa mapendekezo ya uwepo wa adhabu kwa wale watakaoshindwa kutekeleza sheria hiyo itakapoanza kutumika.
Bila marekebisho, kufanya marekebisho kwa kuweka kaadhabu kadogo ka 10% ya mchango wa kila mwaka kwa mtu yoyote ambaye hatajiunga na bima ya afya kwa kipindi cha miaka 3 tangu sheria ianze kufanya kazi.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi pamoja na baadhi ya wabunge nao wametoa maoni kuhusiana na muswada huo.
Kamati pia imeonyeshwa uthibitisho wa vyanzo vya kugharamia mfuko huo kutoka serikalini. Hivyo, kamati inasisitiza mfuko huu ulindwe Kwa kuwekewa utaratibu mzuri wa usimamizi ili uweze kuwa endelevu.
Unapotoa kodi kubwa kwenye betting, maanake unazuia betting. Unapotoa kodi kubwa kwenye vinywaji vikali, maanake unazuia nani. Kwa hiyo watu wakiacha je kunywa pombe kali, wakiachwa kucheza hii michezo, fedha hizi za mfuko zitapatikana wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashauri mifuko ya hifadhi ya jamii iwe ni chanzo cha fedha hizi.
Baada ya muswada huo wa sheria ya bima ya afya kwa wote kupitishwa na Bunge, kinachosubiriwa hivi sasa ni saini ya Rais ili iwe sheria kamili. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Asante sana Joy, na taarifa hiyo imekuwa pia sehemu ya mjadala huu. Dr. Elisha, bila shaka unanisikia. Kwa mipango hii iliyowekwa, inakadiriwa hivi sasa Watanzania asilimia takriban 15 ndio wako katika mfumo wa bima ya afya. Tuna zaidi ya Watanzania asilimia 80 ambao hawana bima ya afya. Unadhani kwa mipango iliyowekwa kutakuwa na uwezekano wa kufanikisha hiyo asilimia zaidi ya 80 iliyobaki? Naona Dr. Elisha ametoka kidogo, lakini swali hili nielekeze kwako Marwa.
Samahani, naomba urudie kidogo.
Nilikuwa nauliza asilimia takriban 15 ndio inakadiriwa kwamba ni Watanzania ambao wapo, ni uhakika wapo katika mifumo ya bima ya afya. Kwa tuna asilimia zaidi ya 80 ambao hawapo kwenye bima ya afya. Kwa mipango iliyowekwa tutaweza kufanikisha hii asilimia 80 yote kuingia kwenye bima ya afya?
Mimi nadhani cha kwanza cha muhimu ni kupongeza hiyo hatua, kwa sababu wanasema ili ufike mbali lazima ujipongeze kwenye kila hatua ndogo unayopiga, kama vile mtoto anavyoanza kutembea. Kwa hiyo ni hatua ya kupongeza na itatutoa tulipo, itatupeleka mbele. Lakini kusema kwamba tutafikia asilimia 85 kwa hii sheria sasa hivi itakuwa ni uongo. Itakuwa ni uongo kwa sababu hii ni sheria ya bima ya watu kujiunga na bima kwa pamoja. Ukisoma ile hotuba aliyoongea Mheshimiwa Waziri siku wakati anasoma mswada, kwenye aya ya 7 alisema kwamba bima ni sehemu ya kufikia kwenye afya kwa wote. Na hiyo ni kweli. Bima ni njia tu ya kukufikishia kule. Kuna vitu vingi ambavyo inabidi uviangalie kama unataka kufikia bima kwa wote. Na ili ufike huko huwa unaangalia ile tunasema mnyororo mzima wa ugharamiaji wa huduma za afya. Ule mnyororo unaanza kule, unazikusanyaje zile fedha, unazikusanyaje pamoja, unalipaje watoa, unaamuaje nini cha kulipa na unalipaje watoa huduma.
Ndio.
Sasa ukiangalia hapa tunajaribu kuangalia zaidi hichi cha pili na cha tatu. Na ndio hilo tunaloongelea sasa hivi vyanzo tunaviangalia vipi. Na unapokuwa unaangalia vyanzo unaviangalia vipi, tuangalie mifano. Kuna nchi 80, zaidi ya 80 duniani ambazo zinafanya hivi. Kwa hiyo tuangalie ambazo zinafanana na sisi, zipi ambazo zimefanikiwa na zimetumia njia gani. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini ukiangalia sisi jirani zetu wa Rwanda sasa hivi baada ya miaka 20 ndio wanakuja kuangalia sasa namna gani wataboresha jinsi ya kuchagua huduma zipi zitolewe na namna gani watalipa watoa huduma.
Ndio.
Na nafikiri na Kenya nao wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo itatufikisha mahali ndani ya miaka hii 5, miaka 10, lakini ili tuweze kufika kwenye kukava asilimia 85 iliyobaki, basi lazima tuangalie mnyororo mzima wa ugharamiaji wa huduma za afya badala ya kuangalia kipengele kimoja tu cha bima peke yake.
Ndio. Sasa Dr. Elisha, unadhani mapendekezo ya waziri kwamba iwe ni jambo la lazima na ambao hataingia kwenye mfumo wa bima wa kuwe na adhabu fulani fulani, ili kwa mtazamo wako unalionaje?
Asante. Nafikiri hili jambo la kwa sababu tunazungumzia ulazima, unajua sisi kama wanataaluma tumepata wasiwasi kidogo kwamba hata huo ulazima sasa unaonekana kama vile haupo, kwa sababu ukiangalia mwanzoni tulivyokuwa ilikuwa imefungamanishwa na huduma zingine za kijamii kama labda leseni ya udereva, hati ya kusafiria na laini za simu na kadhalika, lakini kwa sasa hivi hiyo imetolewa, akasema kwamba mtu kama hajajiunga miaka mitatu atapewa adhabu ya 10%, ambao sasa hii 10% sisi tunaona kama ni hatuoni sasa, haileti sasa ile haina mashiko sana, yani kulazimisha watu kuweza kujiunga na bima. Labda tuone kwenye tutakapokuja kwenye kamati, I mean kwenye kutengeneza kanuni na miongozo, Labda kwenye hiyo tuangalie namna gani kuweza kuingiza namna kuweza kuwana wananchi kuweza kuingia, kwa sababu ukiacha tu hivi waziwazi watu hawataona umuhimu wake sana.
Ndio. Kwa mantiki yako, kwa hiyo kwa mantiki unakubaliana na wazo kwamba kuwepo na mazingira ya kuwafanya watu walazimike kufanya hivyo, sio?
Yeah, yani lazima kuwa na mazingira kulazimisha. Kwa mfano Kenya kwa ile sheria yao mpya ambayo wametunga, lakini Kenya, lakini Rwanda pamoja na Ghana.
Sasa ndio.
Tunaangalia kwa mfano kwenye sheria ya Kenya wanazungumzia ulazima ule wa bima ya afya kwa wote, na wamefungamanisha na huduma zingine pia za jamii ili angalau kuweza kufanya watu kuweza kujiunga. Kwa hiyo maanake hiyo mifano ukiangalia hapa kwetu hata Rwanda kuna baadhi ya huduma ambazo unapata kama huna bima, ambao sio, unajua kwa mfano ya kwetu sasa wameweka vitu vitatu. Kuna hiyo bima ya umma, lakini pia ya sekta sio rasmi, lakini pia usisahau kwamba kwa wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kiuchumi wanatengenezewa mfuko wa bima ya afya kwa wote, ambao kwenye huu mfuko tutakuwa tunachangia. Lakini pamoja na kwamba tutakuwa tunachangia, watu hawatapewa huduma bila kuwa na bima, kwamba kwenye mfuko ule watachukua fedha kwa ajili ya kutengenezea wale ambao hawana uwezo kiuchumi, ambao wamekuwa wameainishwa kwenye sera ya afya ya mwaka 2007. Kwa hiyo maanake yani ukiacha tu yani ile kama hivi sasa hivi ulivyosema kwamba tutoa adhabu ya 10%, nadhani kwamba haitatusaidia sana yani kwa watu wetu kuweza kuona umuhimu na kujiunga. Kwa hiyo nadhani kama nilivyosema mwanzo, tutakwenda kwenye kutengeneza kanuni za hii sheria pamoja na miongozo yake. Nadhani kuna namna ambayo tunatakiwa tuangalie ili kuweza kulazimisha ulazima ambao yani ni hiari ambao una ulazima ndani yake, kwa sababu tunachohitaji ni kwamba watu wetu waweze kupata matibabu kwa njia rahisi. Kwa hiyo kama tukiacha hivi hivi, manake kutakuwa hakuna sasa namna nzuri ya watu kuweza kujiunga. Kwa hiyo naamini kulingana na Mheshimiwa Waziri alivyosema, tunaamini wataalamu watashirikishwa pia ili kuweza kuangalia namna gani tunahakikisha kwamba watu wetu wamejiunga vizuri, aidha ni kwa makundi au kama kwenye familia au individual, lakini lazima kuwe na namna ya ulazima wenye, yani hiari yenye ulazima ndani yake ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo haya ambayo tumeweka, kwa sababu tumeona Wizara ya Fedha wamejicommit kwamba kwenye budget watatengeneza budget kwa ajili pia ya kuhudumia mfuko pamoja na hivi vyanzo vingine ambavyo vimezungumzwa. Lakini commitment hiyo ya Wizara ya Fedha nadhani pia ni jambo la muhimu kuweza kusaidia kutengeneza mfuko.
Sawa sawa, na umetaja Kenya hapa, tumkumbushe pia mtazamaji kwa mujibu wa FinAccess, taasisi iliyofanya utafiti wa kitaifa kuhusu Kenya na kiwango cha Wakenya kwa mpaka kufikia mwaka 2022 ambao walikuwa wapo katika bima ya afya ni asilimia 16, na hii ni sawa na angalau mmoja kati ya watu wanne nchini Kenya wanaweza kupata. Na wakati mjadala huu ukiendelea hapa Tanzania, Kenya pia na kwenyewe umekuwa ukipamba moto. Kwa hiyo unachokiona ni kwamba katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuna hilo vuguvugu la kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na bima ya afya. Tumezungumza sana hapa kuhusu mazingira ya kupata hizi fedha sasa. Ni jambo kubwa kuhakikisha kwamba serikali kwa namna fulani inabeba mzigo huu, na tunaona, mimi ninachokiona ni kwamba kuna namna pia sekta binafsi ingepaswa kushirikishwa zaidi, labda namna ambavyo wenyewe sasa inaweza ikawa sehemu ya jambo hili kwa kiasi kikubwa, na hata hizi mapato ama fedha tunazozizungumza zikahusisha pia sekta binafsi. Kwa kweli mtazamo wako ni upi? Ni kama serikali inalibeba yenyewe ama unaona kuna mazingira ambayo sekta binafsi inahusishwa?
Good luck kwenye sekta kama hii ya afya. Unajua zipo baadhi ya sekta ni ngumu wakati mwingine sekta binafsi kuingia, na ukiangalia wanabeba 1% tu katika ile huduma za bima ya afya ambazo zimekuwa zikitolewa. Hawabebi kwa ukubwa kiasi hicho kutokana na kwanza mifumo yenyewe jinsi ilivyokaa.
Ndio.
Mbali na mifumo kukaa hivyo, kuna kauli moja ambayo watu wengi niliona kule Twitter walikuwa wakiipinga wakati wa Toto Afya Card, wakati ule ile ya bima, tunasema bima is an actuarial science, unajua.
Kwamba tunahitaji watu wengi waweze kuchangia ili wengine waweze kunufaika kutokana na hilo. Na ni kweli ni sayansi haipingiki. Ushiriki wa sekta binafsi ungeweza kuwepo hapo, lakini serikali ndio ambayo inaweza ikawa na nafasi kubwa kwenye eneo hilo. Ndio maana tumewahi kuzungumza, let's come up with a plan, Goodluck. Hebu fikiria ukija na mpango huu, mtu asiyeumwa haoni umuhimu wa kwenda kujiunga na bima ya afya, siku zote iko hivyo. Lakini ukimwambia kuna benefits zinapatikana ndani yake, ndio maana tukasema ukifungamanisha na huduma za jamii mfano, na sekta binafsi pia inaweza ikahusika kwenye hili, ndani ya uwepo wa hizi packages ambazo zinatoka, mtu aone kwamba anaweza akapata pension ya uzeeni akichangia, anaweza akapatiwa mkopo hapo pia akichangia, na hapo hapo anapata bima ya afya. Uko urahisi wa mtu huyu kuweza kukubali kwenda kujiunga kuliko hii adhabu ambayo imeainishwa siku zote. Si Tanzania tu, Afrika Mashariki kote watu hawaendi kujiunga na kitu hadi waone benefits zake. Mtu akifikiria anaona mimi mti mkavu bwana, unapita mwaka mzima siumwi, kwa nini niende kujiunga na bima ya afya? Lakini akiona kuna benefit pale ndani, anaweza akaiona haja ya yeye kuweza kwenda kujiunga na hilo. Kwa hiyo sekta binafsi inaweza ikaingia hapo kwenye hizo packages ambazo zinatoka. Alafu bima ya afya ina changamoto sehemu moja, Goodluck, inakuwa ina packages, yani ni kama vile tunavyolipia vingamuzi, unajua, yani mimi nataka nikipata kile kikubwa zaidi, basi nipaswa kuongeza fedha zaidi.
Yeah.
It has to be equal, iende ikifanana pande zote, watu wote waweze kupata huduma zinazofanana. Kama tunazungumzia dhana inclusive economy, uchumi uliojumuishi, uwezeshwaji jumuishi, inabidi ikae hivyo. It has to be like that, Goodluck. Inapaswa kuwa hivyo.
Sasa tuangalie kwa mfano NHIF ambayo ni mfuko wa umma wa bima ya afya umekuwa na changamoto nyingi. Changamoto kubwa ni hasara. Kwa mfano hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 204 ndani ya mwaka mmoja tu. Ndani ya kipindi cha mwaka huu tu. Lakini ukirejea pia ripoti za CAG kwa mfano, ukiangalia kwa mfano hii Toto Afya Kadi ambayo umezungumza, watoto 200,000 wapo kwenye mfumo huu wa Toto Afya Card, lakini kwenye kutoa ile michango imekuwa ni changamoto, kumekuwa na kona kona nyingi. NHIF inatengeneza hasara, inashindwa kujiendesha inavyotakiwa. Sasa maanake ni kwamba inakwenda kubeba mzigo mkubwa zaidi. Yes, kuna ambao watachangiwa na serikali, lakini kuna ambao watalipia hizo package. Sasa ikiwa katika hawa tu wachache kumekuwa na hasara namna hii ambazo zimeripotiwa, itawezekana vipi kwa wengi au labda ni mfumo upi ambao utakuwa rafiki utakaotumika kuweza kubeba vizuri huu mzigo? Ni kama mtu amepewa mzigo wa kilo 6 au kilo 10, unamwelemea, anapewa sasa mzigo wa kilo 20 ili aweze kuufikisha, huyu mtu atafanya nini?
Unajua Goodluck, kuna kitu kimoja ni hii mifuko ya bima ambayo imekuwa ikitoka, hizi fedha si kwamba zinakaa tu sehemu, wakati mwingine zimekuwa zikiwekezwa pia. Kwa hiyo mifuko haihifadhi tu pesa, yani unakwenda tu unaziweka. Kwa hiyo kama inawekeza, wakati mwingine ule uwekezaji unaochaguliwa, ule mseto wa uwekezaji umekuwa una changamoto. Ndio maana tunasema ziwe ni fedha nyingi ambazo kutoka kwenye vyanzo tofauti tofauti, ambazo wakati mwingine zisiwe zinawekezwa kwenye zile portfolio au hiyo huo uwekezaji mseto ambao utaleta changamoto. Kama tunawekeza fedha hizi tuhakikishe zinakwenda kuleta rejea iliyo na tija zaidi, au kama kuna uwezekano, kwa kuwa ni pesa nyingi, zisiwe na haja ya kuwekezwa ili mfuko huu uweze kuwa reliable, uweze kuwa unapatikana wakati wote, si mfuko ambao leo unakwenda fedha zilikopeshwa sehemu fulani, tunategemea wazirejeshe, bado hazijarejea. Kwa hiyo nafikiri mfumo mzuri huo ni mfuko ambao wenyewe utakuwa umekaa kwa kujitegemea, lakini unaendeshwa kwa tija zaidi. Usimamizi wake usio unakwenda katika ule mfumo ambao tunauona mifuko mingi jinsi ambavyo imekaa, mara nyingi na kuwepo fedha lakini zimekuwa zikiwekezwa maeneo tofauti tofauti, na ndio dhana ya ile fedha za bima mara nyingi jinsi ambavyo zinakuwa, kwa sababu ile ni kama pool, watu wanachangia, wakichangia kwenye ile pool basi inakwenda kuwekezwa. Kwa hiyo tuliangalia hilo Goodluck, nafikiri iendeshwe katika mifumo ambayo itakuwa inajitegemea zaidi.
Sasa na hapo hapo niongezee pia kwenye masuala ya uwekezaji. Unajua hizi pesa zinavyochangiwa zinakwenda pia kufanya shughuli nyingine za kiuchumi. Kuna uwekezaji unafanyika, kuna watu wanakopeshana humo humo ndani.
Ndio hilo.
Kwa mfano, ripoti ya CAG ya mwaka 2021-2022 ilionyesha kwamba NHIF walijikopesha shilingi bilioni 41.42 na kusuasua kuzilipa.
Mikopo chechefu tayari.
Kwa hiyo kuna mambo kama hayo, kuna uwekezaji ambao unafanyika, mambo yanakwenda vibaya. Naona unataka kuchangia jambo kuhusu hilo.
Mimi labda niongelee kwenye hapo kwenye NHIF. Uwekezaji nafikiri Ali ameiongelea vizuri sana. Na kuna taratibu. Hii mifuko ya mafao ya muda mfupi kuna namna yake ya kuwekeza kwa muda mfupi. Huwezi ukafanya uwekezaji wa majengo kwenye nani ya muda mfupi. Lakini labda niongelee, umeongelea issue ya hasara NHIF. Unajua tatizo kubwa ambalo limekuja kuleta hasara kwenye NHIF, ukiacha mambo haya ya utendaji ya ndani, ni kwamba NHIF ilianzishwa kama kitu ambacho inaitwa bima ya jamii, social insurance. Ambayo social insurance principle yake kubwa ni kwamba unachukua asilimia kutokana na kipato cha mtu na unatoa huduma zinazofanana kwa sababu kila mtu anachangia kulingana na ile hela ambayo anaweka. Sasa tatizo lilikuja pale ambako waliendelea kutumia sheria zile zile za social kuja na vifurushi kama vile wanafanya bima ya binafsi ya private. Kwa sababu kwenye social insurance huchagui mtu. Mnaingia Azam Media wote, mmeingia wote, mmeingia wote na wote mnakatwa 3% kuanzia driver mpaka mtu wa juu. Kwenye private insurance tofauti yake ni kwamba mtu anaweza akachagua, mimi najilipia, mimi sijilipii. Hata mimi naweza nikawa na kampuni yangu nikasema unajua nini? Nalipia wakina mama peke yao kwa sababu watajifungua, wanaume siwalipii kwa sababu hamna gharama kubwa. Hiyo ni private insurance. Sasa unapoingia kwenye private insurance lazima uje vile vile na namna ya kudhibiti matumizi mabaya kwenye private insurance. Sasa NHIF wanapoanza kuuza vifurushi, wanapoanza kuuza Total Afya Card, tayari wameingia kwenye mfumo wa bima ya binafsi, lakini wanauendesha kwa kutumia bima ya social.
Ndio.
Na hicho ndio kimekuja kuwaletea matatizo. Na ndio maana ukiangalia hesabu zao, tatizo kubwa limekuja kwenye hivi vifurushi na kwenye bima za nani, kwa sababu walikuja kuingia kwenye mfumo bila kubadilisha taratibu za kufanya. Kwa hiyo mimi naamini, na moja kati ya ushauri ambao tulitoa tulivyokuwa kwenye vikao ni kuzitenganisha hii mifuko wakati tunaenda kwenye bima kwa wote.
Sasa
Watu ambao wako kwenye ajira zisizo rasmi na watu walio kwenye ajira zilizo rasmi.
Sasa tumalizie mjadala huu na Dr. Osati. Kwa ufupi sana Dr., ili jambo hili liweze kufanikiwa ni mambo yapi muhimu kama mdau wa afya ambayo unayashauri?
Asante, unaweza kurudia, sijakusikia vizuri.
Nimesema ili jambo hili sasa kwa ujumla wake liweze kufanikiwa ni mambo gani unayashauri kama mdau wa afya kwa ufupi?
Nadhani kitu cha kushauri ni kwamba baada ya sheria kutoka, nadhani ili sheria kufanya miongozo na ambao nafikiri sasa wizara, yani waziri na timu yake lazima kushirikisha wataalam wa sekta ya afya, lakini pia wataalam wa mambo ya kiuchumi na mambo ya kijamii, kuweza kuangalia namna gani tunaenda kwa pamoja sasa ili kuweza kuendesha hili jambo kwa pamoja. Hilo ni jambo la kwanza, lakini la pili ni jambo la sasa kazi kubwa sasa kuelewesha wananchi. Ni kazi ya kutoa elimu kwa wananchi waweze kuelewa hii bima ya afya kwa wote maana yake nini na namna gani wanaweza kujiunga na faida zake ni zipi. Kwa nadhani wizara itengeneze timu yake vizuri, lakini pia sekta binafsi ina uwezo kutengeneza pia timu yake, lakini pia wataalam sorry, kupitia vyama vya kitaaluma na wengine kutengeneza timu kwa ajili sasa pia ya kuweza kushughulikia hili jambo, kwa ajili ya kuweza kuelewesha wananchi, kwa sababu elimu kwa wananchi ni jambo la muhimu.
Ndio.
Bila kuelewesha wananchi, manake hatuwezi kufika mahali popote, kwa sababu ndio watu ambao tunawalenga.
Ndio.
Kwa lazima advocacy ifanyike kubwa sana kwenye jamii, lakini pia kwenye bara, kwa maeneo ya kuweza kuelewesha wananchi ili waweze kujua namna gani ya kujiunga.
Sawa sawa.
Nafikiri ndio jambo la muhimu. Asante.
Nakushukuru sana daktari, asante sana Dr. Elisha Osati, Rais mstaafu wa Chama cha Madaktari Tanzania. Asante sana Heri Marwa, mkurugenzi mkazi wa PharmAccess. Nakushukuru pia Ali Mkimo, mtaalamu wa masuala ya uchumi, na tunakamilisha hivyo mjadala huu.